Kwa sababu walipewa wao walisema tu hatuna uwezo wa kushindana nani na Talut na jeshi lake. Hatuna uwezo wa kushindana na Jalut na jeshi lake kutokana na ukubwa waliokuwa nao na uwingi waliokuwa nao. Lakini hawa waumini sasa wanaojua kabisa kwamba watakumbana na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, wakaja kuwapa mukabili wa maneno yale, maneno mengine, lakini yakawa yana nguvu zaidi kuliko maneno yao. Wanawapa maneno sasa kivitendo. Na mtu anapokuambia maneno, wanatakiwa akisema maneno umpe maneno ambayo yanashabihiana na maneno yake, lakini maneno ambayo ni hali halisi ambayo ipo. Hapo tayari utakuwa ushamvunja moyo. Lakini ukimpa maneno kavu, kama huwezi kumshinda mtu huyo, atakupa stresi za maisha. Sasa ambia ni vikosi vingapi ambavyo vimeshinda vikosi vingi? Yaani wewe unasema hatuna uwezo wa kumshinda Jalut na jeshi lake. Jalut ni kikosi kimoja. Sasa mimi nikwambie kwamba ni vikosi vingapi ambavyo vimeshinda vikosi vingi, si kikosi kimoja, ni vikosi vingi kweli kweli ambavyo vimeshinda vikosi vingi, lakini sio wenyewe wanaoshinda, bali wanashinda biidhnillah, kwa idhini ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Tayari pale pale waumini wakawa wanaanza kujikoki na nguvu mpya. Alafu akamalizia kuwaambia kwamba wallahu ma'a sabirin, Mwenyezi Mungu yuko pamoja na wenye kusubiri. Maanake tunapopambana na Jalut, tusubirini tu, Mwenyezi Mungu atakuwa yuko pamoja na sisi, tutawashinda. Pale pale wakawa wale waliosema maneno yao ya kuwakatisha tamaa, maneno yakawa hayana nguvu, kwa sababu maneno ya pili yalikuja katika hali halisi kwamba kweli kuna kikosi fulani kilishinda, kweli kuna kikosi fulani kilishinda. Sawa sawa, sasa maana yake umpigie mtu mfano, mwambie ni wangapi ambao wamechukua chanjo na mpaka leo bado wanakufa na corona? Ni wangapi ambao wamevaa viziba pua wakavita maski mpaka leo bado corona inawapata? Kwa nini wakuziba pua kwao, kwa nini corona isiwapate? Ingeacha kuwapata tungejua kwamba kweli ukiziba pua hupatwi na nini, lakini bado wameziba pua wananchi wote mpaka manyumbani kwao, lakini bado corona ipo. Sasa kukuziba pua manake kunaitwa na nini? Bila shaka unampa mtu yake hali halisi ambayo ipo, kwa hiyo hata kuwa na nini, hata cha kuzungumza. Baada ya hapo anaendelea Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, anasemaje? Walamma barazu lijaluta wa junudihi qalu rabbana afrigh alaina sabran wa thabbit aqdamana wansurna ala alqaumil kafirin. Hiyo ndo maneno ambayo Muislamu anatakiwa aseme anapoingia mahala popote pale penye kitu kinachoitwa mapambano. Walamma barazu, sasa walipodhihiriana, walipoingia katika mubaraza. Mubaraza maana yake ni kati ya jeshi la maadui na jeshi lenu linaingia katika ukingoni. Sasa ndio maana mubaraza. Walipoingia ukingoni sasa tayari washakumbana. Walamma barazu lijaluta wa junudi, zama walipoingia ukingoni na Jalut na jeshi lake, pale pale waumini wakasema qalu rabbana, wakasema ewe Mola wetu, afrigha alaina sabra, tumiminie subira sisi tupambane na hawa jamaa, tuwekee subira, wathabbit aqdamana, na thibitisha nyayo zetu tusije tukakimbia. Wathabbit aqdamana wansurna alqaumil kafirin, na tunusuru dhidi ya watu makafiri. Hiyo ndio kauli ambayo Muislamu popote pale alipo anatakiwa aiseme, rabbana afrigha alaina sabra wathabbit aqdamana wansurna alqaumil kafirin. Hapo ushamaliza kila kitu, lakini unaingia katika mapambano hali ya kuwa unauoga kwamba nitaku, yani wengine anafikiria, anaingia katika mapambano anafikiria jana alikuwa na mke wa mtu, sasa akifa hapo itakuwa kwaje? Bado ndo nini matatizo yako anafikiria fikiria. Lakini kama ulikuwa hapana, wewe uko katika njia ya haki, hapana, huwezi kufikiria.